Amewaambia wajisalimishe wakakubali.
拆编到各将军的营中啊。
Inabidi mchukue vikosi vyetu virudi kambini.
龙俊，吉部中林备，
Wewe Longju, chukua vikosi vyetu mrudishe kambini.
要这些脓包有什么用啊？
Lakini mkuu, kuna haja gani ya kubaki na hawa watu sasa?
变
不可。
Kwa nini unasema hivyo?
这些秦兵也是被逼着来当
Nafikiri labda tungeweza kuwatumia hawa tukawaongeza kwenye idadi ya watu wetu.
的罪名，到时候谁还敢向我们投降？
Maana yake sasa ni nani ambaye atawatumia hawa kama tukiamua kuwaua?
大军立刻开拔。
Nafikiri sisi jeshi letu lilifanya kazi moja tu.
但我有一计。
Mimi nina wazo.
亚父请直说。
Nikusikilize baba.
楚军现在在哪里？
回将军，昨晚他们扎营巨鹿城外30里，
Maili 30 kutoka hapa inaonekana ndio Julu sasa, lakini tayari adui amekushafika.
兵把住各重要关口。
Inaonyesha tujatuma jeshi lenye nguvu ya kutosha.
你带兵从北绕道往信道，接应苏角之军。
Hebu peleka kikosi chetu kingine kiweze kwenda kupambana nao.
将军，信道是将军被
Kamanda, watu wetu wameuawa. General Su pia amekatwa kichwa.
什么？
Unasemaje?
信道
Wamepoteza hiyo vita huko dhidi ya Xiang Yu.
阵亡？
Amewaua watu wangu sio?
变成了甬道，恐
Inaonekana wamezagaa kila mahali.
应战啊！
Sijui wanatumia mbinu gani kupigana.
想不到这个叛贼来的这么快。这个项
Hapa unaona sasa kamanda Zhang Han anaanza kusema kumbe Xiang Yu sio wa kumpuuza.
大军直杀项羽。
Wang Li, chukua wanajeshi 200,000. Hebu nenda kaone jinsi gani mtakavyopambana na Xiang Yu.
这怎么回事？
回报将军，对，那项羽命。
Ni kitu gani kinaendelea? Inaonekana baadhi ya watu wetu wameuawa ni wengi sana mkuu. Hatimaye hapa ni kama tunaona Zhang Han sasa ilikuwa ameanza kuelekea kwenye mapambano na yeye.
也不
Lakini sasa taarifa zilizokuwa zinakuja zilikuwa ni kali sana.
传我
Huyu ni moja kati ya kamanda wake anaitwa Wang Li. Na huyu ndio inasemekana alipewa komanda ya kumuua mjomba wake na Xiang Yu wakati ule.
这群人当中不少兄弟啊，
Sema kamanda, sasa hapa tunafanyeje? Maana yake inaonekana tuliobakia upande wa kambi zilizoko ni wachache.
一律格杀，走。
Haya, twendeni. Basi akachukua jeshi lake wakaondoka kwa nguvu. Hatimaye mtazamaji, hapa vita vinaendelea kuwa vikali, lakini Xiang Yu anaendelea kupata ushindi na kulazimisha upande wa chini kurudi nyuma. Unaweza ukaona inaonyesha jinsi mashambulizi yake yalivyobadilisha kabisa mizani ya vita vya Julu. Kulingana na simulizi ya kihistoria ya Shiji, jeshi la Chu lilipigana mapambano kadhaa, likataka njia muhimu ya mawasiliano na usambazaji wa chini iweze kumalizwa, iweze kudhibitiwa. Likamuua Su, mtu mmoja ambaye ni kamanda anaitwa Su Jiao, na kumkamata Wang Li. Nafikiri nilielezea hii hapo kabla. Nguvu za chini zikianza kuporomoka taratibu, Zhang Han hatimaye atalazimika kujiondoa katika hatua za vita zilizofuata. Hivyo hiyo retreat hiyo ya adui unayoiona hapo, si tu kurudi nyuma kwa baadhi ya wanajeshi katika upande wa adui jeshi la chini, ila ni ishara ya kwamba mkakati wa Xiang Yu wa kupigana kwa nguvu zote baada ya kukata ile njia ya kurudi nyuma, yani wanajeshi hawa wa jeshi la Xiang Yu wakati walipoenda katika ile eneo la Julu ni kwamba lazima wavuke maji. Sasa walipovuka maji, unaweza ukaona mwamba Xiang Yu akawaambia mnavyoenda kupigana mjue tunatakiwa kuchukua ili eneo, yani hamna kurudi nyuma. Kwa hiyo akachoma vyombo vyote vya usafiri, maboti, mashua zile na nini, pamoja na vyombo vyote vya chakula. Akawaambia tunaenda kupigana, tuna muda mwingi. Kwa hiyo tunapigana, hamna kurudi nyuma. Kwa hiyo jeshi lake limeenda huku liko committed. Wanajua kwamba wanachotakiwa kufanya ni kupigana tu, kufa kupona. Hatimaye tunaona hapa Xiang Yu akiwa amempa taarifa Fang Zeng au Master Feng, huyu ni baba yake mlezi.
漂亮！哈哈哈！
Anamwambia baba, tumeshinda.
用秦国的败兵做掩护，
Sikutegemea mtaweza kushinda kwa haraka sana. Hongera sana kijana wangu.
聪 明啊！你是看透了，
Asante sana baba, na wewe umetupa moyo pia.
就这么办。
Sisi tunafanya vizuri.
在，你稍微是。
Jibu. Hakikisha utaendelea kufanya vile vyote nilivyokuelekeza.
你的部下出击，
Twendeni na watu wetu tukawa surprise tena.
走，继儿，
Sawa. Kwanza angalia mapanga walioyabeba.
不用，我
Lakini mngepumzika kidogo.
下战。
Hakuna haja ya kupumzika baba. Tunaenda kupigana mpaka pakuche.
兄弟们，
Zhong Limei, twendeni haraka. Hatimaye hapo unaona ukaona baada ya kumwambia baba yake walichofanya, anaondoka tena pamoja na makamanda wake, akiwemo Longju au huyu jamaa unaweza kumuita Longchi.
也在万军之
Akaanza kumwambia baba, yani sijawahi kumuona Xiang Yu akiwa na hasira kama hivi, anapigana kama mwanajeshi wa kweli.
这如你果真是
Hakika kijana huyu alizaliwa kuwa mtawala. Yaani mpaka mshua mwenyewe amekubali.
不许后撤，跟我上！
Hatimaye hapa tunaona Xiang Yu na jeshi lake wakiendelea na mashambulizi makali, wakivunja kabisa kambi ya adui baada ya kambi ya adui kuonekana kwamba ilikuwa ikijaribu kuendelea kusogea kwa vikosi vidogo vidogo. Kwa hiyo na yeye basi Xiang Yu aliondoka na vikosi vyake na kuendelea kusukuma mbele baada ya ushindi wao wa kwanza na wa pili. Basi unaweza ukaona Zhong Limei tumemwona kwa mara ya kwanza akiwa anapewa nafasi zaidi na Xiang Yu. Inaonekana ndiyo mtu ambaye anaaminika pia katika upande wa kulia wa Xiang Yu. Zhong Limei au Zhong Limo ndio yule ambaye tulimuona alipeleka taarifa kwa mfalme kwamba Song Yi ameuawa. Kwa hiyo basi tunaweza kuona inasisitiza kuimarika kwa makamanda upande wa Xiang Yu. Wameenda kwa nguvu zote. Na inaonyesha kwamba basi Xiang Yu nguvu yake sio ya kitoto. Angalia jinsi ambavyo wamewaangusha maaskari upande wa maadui. Hapa mtazamaji, unachotakiwa kujifunza baada ya kutazama hapa ni kusema kwamba basi nguvu ya Xiang Yu haikutokana na yeye tu kupigana peke yake, isipokuwa alikuwa amezungukwa na makamanda wenye uwezo kama vile Zhong Limei, Zhongju ambaye pia walikuja kuwa kama watu muhimu sana katika upande wa Chu kihistoria. Lakini kama ambavyo vitabu vya kihistoria vya Chu vinavyosema, Shiji inaeleza kwamba ushindi wa Xiang Yu huko Julu ulivunja nguvu za Qin na kuwafanya makamanda wengi na wa majeshi ya waasi wale ambao ndio maadui zao watambue kwamba Xiang Yu ndio kiongozi mkuu upande huu wa pili na sio mtu wa kumchukulia poa. Umeweza kuona hapa walirejea tena. Xiang Yu ameendelea tena kupigana kwa nguvu, halafu wanarudi sasa akiwa na jeshi lake kuja kuonesha ya kwamba wanaendelea kufanya vizuri. Sema Master Fan,
你负伤了，
没关系，我还能大战他三。
tumeendelea kushinda, tumeendelea kuwaua na tunaendelea kuendelea kusogea.
等半天了。嗯，好，龙军，
Hatuna haja ya kusubiri zaidi.
好，哎，大哥，你已经杀了好几个来回了，
Nimeshaua watu kadhaa, lakini kama unataka tunaweza kurudi kuendelea.
定会给你带回一个。好，哎，会累呢，
Vizuri sana. Sasa inaonekana hamjachoka.
誓不罢休。
Tusichoke mpaka tuwaue wote.
跟上我，上，上，上，上，上，上！
Longju nifuate. Yaani unaambiwa Xiang Yu alikuwa na hari ya kupigana vita. Hataki mambo ya kupumzika, ni kwamba bandika bandua. Basi mzee wake mzee Zifang, I mean mzee Feng au mzee, I mean anaitwa mzee huyo anaitwa Fan Zeng au Master Zeng.
证明
Basi anambariki tu kijana wake, anaendelea kwenda kupigana tu namna hiyo. Katika vitabu vya kihistoria vya Wachina wana kitabu kimoja ambacho kinaitwa Records of the Grand Historian, ambacho ukikigugo hicho wameelezea kwamba jeshi la Xiang Yu lilipigana huko chini katika mapambano mfululizo. Yaani walikuwa hawapumziki. Umeona, walikuwa wameamua kwenda kupigana kufa kupona. Wakati huu katika huu msafara kulikuwa kuna kamanda mmoja anaitwa Su Jiao, pamoja na kamanda mwingine anaitwa Wang Li. Hao ndio walikuwa makamanda ambao wanaongoza vikosi vile vyenye nguvu. Wakitumwa hao, wakiweza hao kufanya jambo, basi ujue hatari iko upande wa huyu ambaye anakuja kuvamia. Yaani ni kwamba hao makamanda wawili walikuwa wanoma sana. Lakini huwezi amini, tunamshuhudia Xiang Yu amerudi tena kwenye mapambano kwa mashauri ya kwake yeye pamoja na watu wake. Hao makamanda wawili ndio hawa hapa kama unaowaona hapo. Wang Li pamoja na kamanda Su wanatokea upande wa chini. Baada ya ushindi mwingine, Fan Zeng sasa unaweza kuona alikuwa anamsubiria kijana wake, alikuwa anamngojea kwa hamu kubwa. Ushindi unawafanya wanarudi wakiwa na hari sana sana. Wamebeba mapanga makubwa sana, mapanga yale ya vita yale yamenolewa kwelikweli, usoni wamechafuka damu, nguo zao zinanuka damu.
你已经九进九出，
Mmekuwa mkienda na kurudi kupigana vita na mmeendelea kushinda kadiri mnavyoendelea kusogea.
群心涣散。
Nafikiri sasa ni wakati wa kupeleka jeshi kamili.
与我
Sawa kabisa.
Nafikiri ni wakati wa kupeleka jeshi kamili. Unaweza ukaona wanaambiwa kuhusiana na shambulizi sasa lenye nguvu zaidi, na Xiang Yu anakubali mara moja na anaanza kugawa vikosi vyake hapo hapo.
吉部在，你率部从左边冲过去，
Jibu, wewe utaondoka na kikosi namba 1.
夹击。是。
Sasa wote wanapewa kazi. Wewe Zhong Limei, wewe utanifuata mimi pamoja na watu wengine.
不让亲人的血染。
Hakikisheni ni damu tu kwa upande wao watu wa chini. Sawa. Mtazamaji, ni kwamba jamaa hataki kabisa kumpa adui nafasi ya kujipanga upya. Yaani ule muda wa kupanga yani hana. Adui ni kwamba anauawa, taarifa ikienda anatetemeka, akituma watu ni kwamba anauawa.
季大将军，
Hatimaye unamuona hapa mzee Fang Zhen akimkumbuka Xiang Lian, mjomba wa Xiang Yu aliyekuwa ameuawa na Qin. Na basi hii inaongeza uzito kihisia. Anamwambia Xiang Lian kwamba kijana anayemlea sasa amekomaa na anatimiza uwezo wake vitani. Muhtasari wa Chu Han Fongyun unaweza ukaona umeweka nafasi ya kuyaonesha haya kuhusiana na ushindi wa Xiang Yu huko Julu, ushindi uliotikisa China na wanafanya waasi wengi kumwona kama nguvu yake ni kubwa sana katika jeshi, na hivyo basi unaweza ukaona yeye alienda na watu ambao hawafiki 100,000, lakini unaweza ukaona upande wa adui kulikuwa kuna majeshi ya watu 400,000. Lakini huyu Xiang Yu alikuwa na uwezo wa ajabu, alikuwa akipigana vita na wanaanguka tu, yani anaangusha watu tu. Wanajeshi hao upande wa adui ndio hao. Hatimaye upande wa chini unaona jinsi ambavyo jeshi la Xiang Yu linakaribia na namna ambavyo basi wanaanza kutawaliwa na hofu. Wao wenyewe kwa wenyewe walianza kuambiana hamna kukimbia, yani kama wanahamasishana, sababu baadhi ya wanajeshi wengine wadogo wadogo walikuwa wakiona makamanda wao wanauawa, basi walikuwa wanakimbia. Unaona, wanakimbia. Sasa viongozi wao wanasema msikimbie, atakayekimbia namuua. Kwa hiyo ukipita mbele ya kamanda wako anakutoboa na mkuki. Angalia. Yaani wanauana tena wenyewe kwa wenyewe wakati adui anaendelea kuwamaliza. Angalia jinsi ambavyo majeshi ya Xiang Yu yanapigana tu yakiwa juu ya farasi. Xiang Yu pamoja na watu wa Chu wamesukuma mashambulizi makali sana na kuvunja safu ya adui. Kiongozi wa upande wa chini amejaribu sana kwa nguvu zake zote kuwazuia wanajeshi wake wasikimbie. Basi hii kidogo inakuwa inatuonyesha jinsi ambavyo amechukulia hatua yeye mwenyewe kwa kuamua kuwadhibiti wale wanaokimbia wasiendelee kukimbia. Sasa hii inakuonyesha kwamba vita vya Julu vilivyogeuka kutoka mapambano au pambano la kawaida kuwa vita ya kuvunja kabisa morali ya China. Chanzo cha kihistoria au basi katika vitabu vya kihistoria vya Kichina vinaeleza kwamba Xiang Yu na jeshi la Chu walipigana mara 9, wakataka kupata kwa namna yoyote ile njia ya usambazaji, yani maana yake njia ya kupenya kwenda chini. Na katika ili pambano walimuua kamanda mmoja anaitwa Su Jiao. Halafu wakamkamata mtu mmoja anaitwa Wang Li ambaye alikuwa amevaa magwanda ya rangi nyeusi. Basi ndio unaweza ukaona hao ni makamanda wa majeshi upande wa chini. Wengine walikuwa wametazama kwa hofu kubwa sana yale mashambulizi ambayo yanatoka upande wa Chu, na ile panic ya adui sasa ikawa imerudi kutokea kutoka kwenye upande wa uwanja wa vita kwenda sasa kwenye kambi yao. Unaweza ukaona hapa mwamba amemkimbiza kwelikweli. Huyu ndio Wang Li sasa. Huyu ndio Wang Li sasa.
大将军，巨鹿失守，
Kamanda, Julu tumevamiwa. Na inaonekana Wang Li ametekwa na yeye. Na watu wetu 200,000 wote uliotuambia tuwapeleke wameuawa. Amekasirika kweli Zhang Han. Unasema kitu gani wewe? Kwamba wote wameuawa? Nataka muwapeleke watu wakapambane na huyu Xiang Yu. Kamanda, hapana kamanda. Hatuwezi kwenda haraka haraka namna hiyo. Zaidi ya robo tatu ya watu wetu wameshauawa tayari. Inaonekana huyu mtu ana umahiri wa hali ya juu sana. Anawezaje kushinda kirahisi namna hiyo? Inabidi tujipange, la sivyo atatuzidi nguvu.
Wanaonekana wenye nguvu nyingi sana wa kamanda.
所言极是啊，大将军。
Nafikiri Kamanda Sima ameongea kitu cha ukweli kabisa.
为进，
Hatuwezi kwenda kizembe kizembe tu kamanda.
出一战，定可大获。
Ili tuweze kwenda kushinda inabidi tuwe na mkakati.
没有预料到
Sikuchukulia kama ili jambo ni serious namna hii.
1万人，
Xiang Yu amekuja hapa na wanajeshi wasiofika hata 100,000.
大军必
Na anawezaje kuwaua watu wetu zaidi ya 200,000? Hii kweli ni hatma. Taarifa ilikuwa mbaya kwa upande wake hadi yeye mwenyewe amekubali.
心服口服。
项羽今日之败，
Leo ndio anguko lenu.
心服口服。
Ninakubali yale yote ambayo mlikuwa mmeyafanya yameshafanyika.
可当今的英雄交手，
Na leo basi mmekutana na mashujaa hapa.
辱没我涉嫌的名声。
Mtazamaji, hapa tunachoona ni Xiang Yu anatoa adhabu kali sana kwa makamanda wa adui waliokamatwa vitani. Na kuna namna unachoona hapo ni kwamba wengine walichomwa wakiwa hai. Angalia huyu mwingine anachomwa akiwa hai anacheka tu. Hii inasisitiza upande wa kikatili wa vita na jinsi ambavyo Xiang Yu alitumia njia ya hofu kuvunja kabisa ile ari ya upande wa jeshi la upande wa pili kule chini.
我佩服你。来人，
Hatimaye sasa angalia
厚葬。
rekodi ya kihistoria ambayo basi nimeendelea kuwa nayo, inaniambia kuhusiana na huyo Wang Li.
至于你，
Wang Li alikamatwa pamoja na yule mwenzie ambaye anaitwa Shejian.
接不接受拜天之灵？
Na unakumbuka kwamba walitakiwa waamue kuwa upande huu wa pili, wakakataa kujisalimisha kwenye jeshi la Chu. Kwa hiyo basi mmoja akauawa ambaye ndio alikuwa anaitwa Shejian, akauawa, akabaki huyu Wang Li. Kama ambavyo unaweza ukaona, kwanza kwenye vyanzo vya historia, yani vitabu vyao wenyewe kuhusiana na encyclopedia ya sinema yenyewe, hawasemi kwamba Xiang Yu ndiye aliyemchoma yule Sheng Jian. Wanasema kwamba Sheng Jian alikataa kujisalimisha na hivyo basi akawa amechagua kujiweka kwenye moto ili afe. Na hatimaye hapa tunaona Xiang Yu akimleta mbele yake huyu anaitwa Wang Li, kamanda wa Qin aliyekamatwa katika vita vya Julu akiwa bado amejaa hasira na maumivu ya kifo cha mjomba wake Xiang Lian.
绝非不会
Xiang Yu anaamua sasa kumtaka apige magoti kama hivyo na kumshutumu kwa kuhusika katika vita vilivyosababisha kifo cha mjomba wake, yani Xiang Lian, huku Wang Li akiwa anajaribu kujitetea kwamba alikuwa akifuata amri.
为你舒服。
杀我，
Kwa hiyo hii nataka kuonyesha kwamba jinsi ambavyo Xiang Yu alikuwa hataki mambo mengi.
还有
Yaani akikukamata huyo yani lazima ukome, yani utaita mpaka maji mma. Akasema unajua ulimuua mjomba wangu. Akasema mimi nilikuwa nimepewa amri tu.
是秦皇二世。
Waliomuua mjomba wako sio mimi, ni amri kutoka kwa mheshimiwa mwenyewe Emperor.
不，
Akamwambia Wang Li, haijalishi kitu gani utakachosema, leo ndio mwisho wako.
我灭秦朝那是早晚的事，
Na mimi nitahakikisha kwamba naitawala Qin, na wewe upumzike kwa amani, wala usiwe na wasiwasi juu ya ni nini kitakachofuata kuanzia sasa.
用不着你。
Kata shingo. Unaweza kuona Wang Li alikatwa shingo, walimkamata akiwa hai na wakamkata shingo.
我已诛杀王离。
Ndio kusema Xiang Yu ameamua kumkabili Wang Li moja kwa moja yeye mwenyewe, akionyesha kusisitiza ile hasira yake ya kulipiza kisasi dhidi ya kile ambacho kimeipata familia yake.
我。
Alafu akawa amesema kaka, mjomba huko uliko bila shaka nimeweza kulipiza kisasi. Mtazamaji, asante na tukutane basi katika episodi zinazofuata. Burudani itaendelea. Asante sana, tukutane.
Sasa unaweza kununua YouTube iliyo tayari ikiwa na spidi safi ya kukua haraka, na tutakuwekea jina lolote utakalochagua. Tutakupa zawadi ya darasa maalumu litakalo kufundisha namna ya kukuza chaneli yako na jinsi ya kuingiza mkwanja ndani ya muda mchache tu. Kujua au kutokujua Kiingereza sio kigezo cha kuvuna mamilioni ya YouTube. YouTube hawahitaji mdhamini wala cheti chako cha shule. Huhitaji kuwa maarufu au hata kuwa na ofisi. Na ikiwa una wasiwasi kwamba lazima uwe na kompyuta, basi achana na hofu yako. Ukiwa na simu janja tu, yani smartphone yako, YouTube wanakulipa maokoto pia. Nunua YouTube na uanze kuvuna mamilioni bila kuvuja jasho. Tutakufundisha na kukupa maelekezo maalumu pamoja na mbinu tele za kutajirika. Kwa huduma hii pamoja na nyingine kibao, ikiwemo kutangaza biashara yako, wasiliana nasi kwa simu namba 0754270937 na WhatsApp ni 0658270937. YouTube ni fursa. YouTube ni ya kila mtu mwenye ndoto. Kamata fursa, kamata mkwanja.